Maisha yako yanabadilishwa kwa kubadilisha story iliyokuzunguka. Ngoja nikwambie kitu fulani hivi. Dada mmoja nchini Nigeria anaitwa Chimamanda Ngozi Adichie. Mwaka 2009 alitoa speech moja matata sana kwenye stage za TED Talks nchini Marekani. Chimamanda alituambia kwamba hadithi moja unayoisikia kila siku kuhusiana na maisha yako ndiyo inayokutengeneza na kukufanya vile ulivyo sasa. Chimamanda anaungana na Dr. Maxwell Maltz ambaye ameandika kitabu cha Psycho-Cybernetics. Kichwa kinasema kwamba hadithi unazozisikia kila siku ndizo zinazokufanya utengeneze personality yako, ndizo zinazokufanya utengeneze attitude yako, na ndizo zinazokupa namna ya kuapproach maisha. Which means kama tumekulia katika maisha yetu ya kimaskini kila siku, tumekuwa tukisikia stories za kimaskini kila siku zote kuhusu sisi, stories za kushindwa, stories za kukata tamaa, stories za kutuelezea fulani na fulani aliyejaribugi akashindwa, stories za kutuonyesha kwamba hata wewe hata ukifanya nini ni lazima utashindwa. Hizo ndio story ambazo tumekuwa tukizisikia kila siku. Hizi story tumeziinternalize. Tukishaziinternalize ndio zetu tunazifanya ndio uhalisia wa maisha. Tunaanza kutengeneza arguments zetu za maisha kutoka kwenye zile story ambazo kiuhalisia hizo story pia hazina uhalisia. Saa nyingine ni story za kutunga tu, saa nyingine ni story ambazo hazina basis, lakini kutokana na kwamba ndio story tunazozisikia kila siku, tumezichukua, tumeziinternalize, tukazifanya ndio maisha yetu ya kila siku. Matokeo yake kila kitu tunachotaka kukifanya kwenye maisha tuna draw kutoka kwenye hizi story. Kwa hiyo kama story ilikuwa iko faulted, kama story ilikuwa ina tatizo, tayari maisha yetu yote yanakuwa na tatizo. Sio kwa sababu sisi tuna matatizo au sio kwa sababu Mungu ametuumba vibaya, no, ni kwa sababu ya zile story tulizokuzwa nazo, zile story ambazo tumekuwa tukizisikia kila siku, kila kukicha. Ngoja nikupe mfano mmoja mrahisi sana. Mimi na wewe tunaenda kanisani, unaenda msikitini, unaabudu kila siku, saa nyingine unalia, unakesha kanisani, lakini kati ya mimi na wewe hakuna hata mmoja aliyekuwahi kumuona Yesu. Hakuna hata mmoja aliyewahi kumuona Mtume Muhammad. Hakuna hata mmoja ambaye amewahi kumuona Mungu. Lakini nini, kwa nini tunaamini kiasi hichi? Ni kwa sababu ya zile story ambazo tumekuwa tukizisikia kila siku kuhusiana na Mungu. Kila siku. Wachawi wengine hatujawahi kuwaona wachawi hata siku moja, lakini tumekuwa tukipewa story tofauti na wachawi. Zile story tumezichukua tukatengeneza mental image ambayo imetengeneza kitu ambacho ni cha halisi. Ni cha halisi kabisa. Kwa hiyo kile kitu kimetufanya, yani tumekifanya ndo imani, ndo uhalisia wa maisha, tukaanza kukiamini. Lao sasa hivi nikimuita mtu yote nikimwambia hapa muelezee Mungu yukoje, ataniambia Mungu vi bla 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 bla, story zote ambazo amewahi kuzisikia au amewahi kuzisoma katika Biblia. Lakini kiuhalisia hajawahi kuona hicho kitu, amekiamini. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya kila siku. Story tunazozisikia kila siku zinatufanya tunatengeneza imani. Ile imani inatengeneza personality zetu, inatengeneza attitude zetu, na ndio inatuinform namna tunavyo approach maisha. Kwa hiyo unakutana na mtu ukimwambia fanya jambo fulani, anakuambia haiwezekani, siwezi, anakupa na sababu. Sio kwa sababu kweli hawezi, no, ni kwa sababu ya story ambazo zimekuwa zikimzunguka kila siku, story ambayo amekuwa akizisikia kila siku. Na huwezi kubadilisha maisha, haswa kwa sisi tuliotoka katika familia za kimaskini ambazo kila siku ndio story tunazozisikia. Hauwezi kubadilisha maisha yako kama bado una dwell kwenye hizi story. Hakuna uwezekano wa maisha kubadilika kama bado upo katikati ya wimbi la hii story. Unaweza ukajikuta mtu anakuambia bana, mimi tatizo sina mtaji, tatizo bana mimi sijui wazazi wangu hawajasoma, tatizo bana mimi bro mimi sina network, tatizo bana mimi unajua bwana bro kwetu yani hamna msomi hata mmoja, familia yetu sio ya wasomi bana, familia yetu sisi tumelaaniwa, sisi ni watu wa kupambana tu, sisi ni watu wa tabu tu, sisi ni watu wa kulia tu, sisi ni watu wa magonjwa tu, sisi ni watu wa... Ana sababu nyingi ambazo amekuwa akikuzwa nazo kila siku. Ana mzunguko wa story nyingi ambazo ndo zimemfanya maskini Arabi akafanya huu ndo uhalisia wa maisha. Kumbe sivyo hata kidogo. Ni story, ni story, ni story. Ndio maana Chimamanda Ngozi Adichie akatuambia there is danger in a single story. Story moja unayoisikia kila siku ina hatari kubwa katika maisha. Ili uweze kubadilisha maisha yako, ni lazima uanze kwa kuibadilisha story ya maisha yako. Ni lazima uanze kwa kutengeneza story nyingine tofauti na uiamini hii story. Hapo ndipo utakapoweza kufanya mambo. Waulize wote waliofanikiwa, watakwambia nilianza kuamini kwamba ninaweza kufanya kitu fulani, nilianza kupush kuelekea katika kitu fulani. Na uzuri ni kwamba hivi, ukishabadilisha story ya maisha yako, ukishatengeneza story mpya inayoinform maisha yako, ile story inakuwa kama ndo nanga Kama vile ndio kitu cha kukushika pale ambapo unaingia kwenye matatizo, pale ambapo unaingia kwenye changamoto, pale ambapo unakutana na tabu na mateso. Ile story mpya inayokuaminisha kwamba ase una uwezo wa kwenda kufanya kitu fulani na kikafanikiwa. Ile story mpya unayoanza kuitengeneza, kuiconnect na watu wengine waliofanikiwa ambao walitoka katika maisha ya chini. Ukisema mbona fulani alitoka katika maisha ya tabu, mbona fulani alitoka katika maisha ya shida, mbona fulani alitoka katika maisha fulani ambayo ni ya chini sana. Ukitengeneza hii story mpya, hii story mpya ina inform maisha yako, unajikuta unaanza kuwa mtu mpya. Kila kitu unachokifanya ndio bado kinakuwa kina tabu, kina mateso, kina nini, lakini una muonekano mpya, una personality mpya, una attitude mpya, attitude ya kusema kwamba nina uwezo wa kufanikiwa.